Leo Juma mimi amekuja kunivua nguo. Naumia. Yaani kiukweli najikaza, nashindwa.
Pole sana mama.
Nashindwa kiukweli. Sijamtegemea kama Juma wangu anaweza akawa hivi. Kiukweli.
Yake na Juma, mama yake na Latifa, tunapiga naye story kidogo hapa. Mama yetu anasema yeye kuna mambo yanaendelea hapa bwana Juma hawajamalizana naye vizuri. Mama, kwanza vipi hali?
Safi.
Ah, nasikia kweli kana kama ni kweli naomba nikupe pole kabisa.
Ah, shapoa.
Nini kikubwa kinachoendelea? Japokuwa mimi nina kama mwanga kidogo kwamba kuna vitu fulani vinaendelea, lakini inawezekana wewe ndio ukanielezea vizuri kabisa. Nini kilichotokea?
Ndo kama hivyo ulivyosikia. Juma zoezi lake alikuwa analitaka ameshalikamilisha. Nyumba imeuzwa, aliyakuwa mwenyewe ni kumo humu ndani. Nyumba sasa hivi kiukweli, nyumba sasa hivi sio yangu tena. Juma ameshauza. Kwa hapa nasubiria nini kinaendelea mpaka sasa hivi. Sijui yani.
Na shangaa kwamba inawezekanaje wakati wewe bado upo nyumbani na nimekukuta nyumbani kwamba kazi zako unaendelea kama kawaida, vitu vyako unafanya, vyombo unaosha. Sasa inawezekanaje wewe imeuzwa?
Nyumba imeshauzwa kwa sababu nyumba imeshapatwa mteja. Lakini kuna mtu alikuja kaiangalia na wenyewe na maana wameshasamishana. Hapa mimi mwenyewe najua nakaa tu. Sijajua hapa mimi natolewa saa ngapi mpaka sasa hivi unavyoniona. Mimi hapa nipo tu kiukweli. Yaani hata sijui ni hatima yangu. Yaani mimi mwenyewe kiukweli niko katika taharuki, hata sielewi. Ndio hivyo.
Wenyewe wakati wananunua, wewe kuinuka ukasema jamani, mbona mnataka kuinunua hii nyumba yangu, bado labda ina tatizo fulani, mimi siuzi, kama vile wanavyoandikaga mjini, nyumba hii haiuzwi, nembo maarufu sana hapa mjini mama.
Ina maana wale Juma ameshamaliza kila kitu. Ina maana huyo mtu ina maana ameshakuja tu kuangalia nyumba, ina maana kama pesa watakuwa ameshapeana. Maanake alisema tu mimi nilichosikia kwamba muda wote naweza nikawasili hapa nyumbani kwangu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yani kiukweli sijajua.
Na Juma mwenyewe yuko wapi sasa? Kwa sababu unajua kwamba ana chumba chake, maisha yake yote yanategemea hapa, ategemei sehemu nyingine. Limewezekanaje hili mama?
Juma yuko kwa Mama Khadija, kwa mkwe wake. Ndo alipo huko sasa hivi. Kwa hiyo yuko kwa mkwe wake na zoezi lote limeshakamilika huko huko. Sasa sijui labda amewakabidhi tena hela alizouza nyumba. Yaani mimi kiukweli yani siwezi hata, yani si kiukweli nashindwa hata kuongea.
Wewe kama mama umefanikiwa kujua basi hata nyumba imeuzwa kiasi gani, ili hata kama isiwe hasara kabisa na wewe upate hata kitu kidogo.
Yaani nikikwambia ndugu mwandishi kiukweli sijui lolote. Imeuzwa kiasi gani sijui. Yaani mimi nakwambia nipo mimi kama nipo tu na sijui hapa nilipo muda wote mimi natolewa tu hapa. Kwa sijui lolote. Sasa sijui kauza mpaka kila kitu cha ndani, hata sielewi. Sielewi. Maana nikakwambia niko katika taharuki kubwa. Sijajua nini hatima yangu mpaka sasa hivi. Sijajua nakuja kutolewa hapa saa ngapi. Yaani nipo tu.
Waliokuja kuinunua ni madalali au ni mwenye nyumba mwenyewe kabisa?
Mwenye nyumba mwenyewe kabisa amekuja. Ina maana ni mtu ambaye alikuwa na connection naye muda tu mrefu.
Tulikuwa tunahangaishana na habari za zile hati.
Za zile hati. Kwa ina maana ni mtu ambaye alikuwa anasubiria kitu fulani kikamilike aje kuchukua nyumba yake. Sasa sijui kama alishachukua advance. Yaani kiukweli yani mimi nashindwa hata kuelezea hili swala jinsi lilivyo. Kiukweli. Yaani nafikia kipindi mpaka mimi najilaumu mwenyewe.
Unajilaumu nini tena mama?
Sijui malezi gani nilimpa Juma mpaka akafikia kufanya yote haya.
Unakumbuka labda maisha aliyokuwa anaishi Juma kipindi mtoto mdogo, kijana ndo vile anaanza kujitambua, anakuwa mtu mzima, anakuja mpaka anaoa. Hapa katikati kuna sehemu yote ameweza kuwa na kiburi kiburi sana, labda ukawa unamwacha tu.
Yaani kiukweli tabia ya Juma imebadilika ghafla. Ili zoezi lilotokea tu hapa juzi. Yaani Juma ni amenibadilikia. Toka abebeshe ile mimba yake feki ile na Khadija. Basi baada ya kutoka hapo Juma ni amebadilika, amebadilika, amekuwa sio yule Juma ninomjua mimi mwanangu. Yaani amekuwa tofauti, amejaa kiburi, ananiongelea dharau. Yaani ni mtoto ambaye mpaka sasa hivi nafikiria hivi ni mwanangu huyu au ni mtu mwingine.
Kiukweli napata sana mashaka. Juma amenibadilikia, sio yule Juma naomjua mimi. Juma mwenye kunitii mimi mama yake na kuniheshimu. Lakini Juma sasa hivi amenibadilikia sana. Yaani sina hata nguvu.
Ni kweli mambo ni mazito sana. Hati ya nyumba ilikuwa imeandikwa jina la nani? Hilo swali ambalo ndilo najiuliza sana. Hati ya nyumba ilikuwa imeandikwa jina la nani?
Hati ya nyumba kiukweli. Hati ya nyumba mimi na jina langu, mimi na baba Juma na baba yake mzazi. Maanake naona sasa sijui kawaambia baba yake na mama yake wamefariki. Sijui kawaambiaje wale watu mpaka kufikia stage hiyo. Yaani kiukweli mimi nashindwa mpaka kuongea.
Nilikuwa nauliza hivi kwa sababu nafikiria kuna wazazi ambao wanaandikaga hati ya nyumba, wanaandika jina la mtoto ili kusiwe na migogoro kwamba bwana, mbona unaandika jina la mwanaume tu au la mwanamke tu, wanaamua kuandika jina la mtoto. Nikajua labda mliandika jina la Juma. Sasa nashangaa amefanikiwaje kuuza, au kwamba ndio ukiwa na hati tu basi unafanikiwa kuuza.
Kinachoongea pale si ni hati tu ya umiliki, ajue ni halali au sio halali. Haijalishi imeandikwa jina la nani, lakini nimepata hati ya kitu fulani. Mimi hati yangu nashukuru Mungu sijaandika jina la mtoto yoyote. Kwa sababu ile mimi bado nilikuwa ni mali yangu mimi na mume wangu. Nitakapokufa ndo atalisi kile kitu. Ina maana sijaandika jina, sijampendelea mtoto yoyote. Sasa nikamwandika Juma aliyakuwa na Latifa ndani. Sijaandika jina la mtoto yoyote.
Lakini bado yametokea.
Ulikuwa umiliki wa watu wawili, mimi na mume wangu tu basi. Lakini ndio hivyo.
Hii mtazamo ya Kitanzania ya Kiafrika kwamba labda anategemea mtoto, yani anakaa kabisa kichwani mwake akifikiria kwamba wazazi wakifa mimi hivi vitu nitarithi. Unahisi labda inatuathiri kwa kiasi fulani, kwamba kwa sababu tunasikiaga kesi, wewe tunashukuru ni mzima, ila tunapataga kesi kwamba wazazi wameuawa ili watoto warithi mali.
Ni kweli. Yaani watoto asilimia nyingi wanakaa wakishaona mzazi ana kitu basi anajua mimi moja kwa moja ndio mmiliki wa halali wa kile kitu. Hata kama mamake amekufa au hajafa tu kama Juma. Mimi sijafa lakini kashajipa umiliki. Anajihakikishia kabisa kwamba mimi ile mali ni ya kwangu. Aliyakuwa mimi mama yake na baba yake tuko hai, tunapumua, lakini moja kwa moja. Sasa mtoto wa design hii leo na kesho kutwa unapomwekea pingamizi, ina maana anaweza hata kukuua apate umiliki halali. Na ndio maana watoto wengi sasa hivi wanaua sana wazazi wao. Imradi tu apate kukimiliki kitu. Kwa sababu anajua bila maana mama kuwa hai, baba kuwa hai, ina maana siwezi kupata hii umiliki. Ndio hicho ndo anachoamua kumuua baba yake na mama yake kusudi amiliki kitu fulani. Kama Juma alijirudisha kwangu nikamuona mtu bora nini, mwisho wa siku kanivizia akaingia mpaka chumbani kwangu. Kwa hiyo ina maana watoto, ndio maana hata katika vitabu anasema yani watoto wetu tuishi nao sana kwa akili. Na hasa watoto wa kiume hawa. Sasa sijui wanatupa wakati gani sisi wazazi. Ina maana mwisho wa siku tuishi na watoto wetu kama mashetani ndani ya nyumba. Ina maana mzazi anatakiwa usimwamini mtoto wako. Ukimwamini kidogo basi huyo huyo mtoto leo ndo anakuangamiza. Haya, mimi ninako kwa kukimbilia. Yeye leo na kesho kutwa Juma ataenda wapi? Juma anakimbilia wapi? Atarudi Morogoro kwa babake. Mimi tena sitaki, mimi kweli, mimi hapa nina kwetu, nitaondoka nitatimuliwa nitaenda kwenye nyumba baba yangu. Yeye leo na kesho kutwa, kwa sababu mimi najua Khadija na mama yake hawana hata chembe ya huruma juu ya Juma. Wanamnyenyekea Juma kwa sababu wanataka kitu fulani. Wakisha kipata, subiri tuone nini kinaendelea kiukweli. Yaani mimi hata sielewi nini hatima ya mwanangu mpaka sasa hivi.
Lakini hata nyi wazazi mnakuwa na ile mentality, unakuwa na kitu unasema hivi mimi nimewatafutia wanangu, hivi nawatafutia wanangu, hivi mimi nawatafutia wanangu. Si ndio hiyo mnaowarithisha watoto, na watoto nao wanasema hivyo vitu tumetafutiwa na mzazi, hivyo vitu tumetafutiwa na mzazi. Ndio maana labda wanafikia stage ya kwamba tunaweza tukaamua tu kwa sababu sisi tumetafutiwa.
Hata wewe ndugu mwandishi unajituma katika kazi zako kwa sababu unamwekea future baadaye mtoto wako. Kila mzazi ana malengo kwa ajili ya mtoto wake. Sasa sidhani kwamba wewe mtoto ukajipa kichwa eti mama ananihangaikia mimi kwa sababu ya maisha yangu mimi ya baadaye. Tunahangaika ndiyo kumwekea mtoto malengo yake ya baadaye. Lakini na wewe mtoto, hebu basi angalia kwa nini mama yangu ameniwekea kitu ya baadaye. Basi naye kisamini kile kitu kuliko huu ushenzi unaofanya. Unaona, kila mzazi tunajinyima, tunajifanya chochote, lakini tunajua tunawatengenezea kesho, hatima ya watoto wetu kesho inakuwaje. Kwa sababu asikwambia kitu mjini, ulisi mkubwa ni pa kukaa tu.
Tunahangaika mjini, tunajengea nyumba watoto wetu, tunajua nini hatima yake. Kwa sababu najua mimi leo kesho nisipokuwepo, mwanangu hawezi kunyanyasika. Anapo pa kukimbilia, anapo pa kukaa, anaweza akaisha akachukua kodi akapangisha, ye mwenyewe akakata chumba kimoja akapangisha, ataishi kwa staili hiyo. Lakini leo nyinyi watoto ndio mmekuwa sisi wa kutuangamiza. Mnatuvunja moyo kiukweli wazazi wenu. Sasa unataka mimi hela yangu na mimi nifanyeje? Niishie kuvaa vijola au niishie kufanya starehe? Maana nitasema taka namtengenezea mwanangu, lakini leo na kesho kutwa hana msaada wote. Ninachokitengeneza hata kisamini, mwisho wa siku ataishia kukiuza. Mnatutengenezea nini sisi wazazi? Mnatubadilisha akili zetu. Sababu mwisho wa siku mzazi atasema haina faida. Watoto wenyewe sasa hivi hawaeleweki, basi atafanya tu mambo yake. Kesho na kesho kutwa mzazi kaondoka, utamlaumu mzazi. Ameondoka, hajaniachia chochote cha maana, amefanya tu mambo yake. Lakini mwisho wa siku nyinyi na nyinyi tunawatengenezea. Leo mnakuja mnatufanyia ukatili kama huu. Kiukweli inauma kuona mtoto wako wa kiume ambaye umemtegemea, umejua huyu ndio mwanaume ambaye wa kunistiri mimi Juma. Leo Juma mimi amekuja kunivua nguo. Naumia. Yaani kiukweli najikaza, nashindwa.
Pole sana mama.
Nashindwa kiukweli. Sijamtegemea kama Juma wangu anaweza akawa hivi. Kiukweli.
Walimwengu wao wanasema kwamba urithi wa kweli wa mtoto ni elimu. Elimu ile yani kwamba level uliyomsomesha labda haijamsaidia kwa kiasi kile, ili kwamba awe na utambuzi wa kwamba hivi vitu ndio ni vya kwangu, lakini ni vya wazazi. Wakiwa hai ni vya kwao, lakini mimi kama mtoto wakifariki naweza nikaviendeleza, kwa sababu sio tuwe na mentality tu ya kwamba akifariki basi nitakiuza. Iwepo mentality ya kwamba ndio ni cha mzazi wangu, amenitafutia mimi, akifariki nikiendeleza. Unafikiri labda elimu ilikosewa sehemu fulani, kwamba labda umempa elimu ambayo ni ndogo, hata tu mafunzo tu ya kukaa naye, kukaa kumuonya, shule ambayo umempeleka kabisa zile shule za mfumo rasmi, unaona alifikia level sawa ambayo inastahili kwamba kijana akae jitathmini?
Mimi ninachoona hapo hakuna cha elimu, hakuna nini. Unaweza mtoto akasoma mpaka akasoma, lakini ule ufikira hana. Mbona sisi wengine hatujasoma? Tumeishia darasa la 7 tu, lakini tunathamini kile kitu ambacho ametuachia wazazi wetu. Mimi mpaka sasa hivi nimemlea Juma na mimi mwenyewe nina kitu changu. Mbona na nyumba yangu ya ulisi? Ina maana naithamini, najua baba yangu ameniachia. Kuna leo na kesho baba Juma mimi atanifukuza, nakimbilia wapi? Na hapa pa kukimbilia kwetu. Haijalishi na elimu, haijalishi kutokusoma. Ni upeo wa mtu mwenyewe na akili ya mtoto mwenyewe. Mimi nakataa. Kuna wangapi wamesoma lakini wanafanya vitu vya ajabu kama hivi? Useme eti kwa sababu mtu Juma labda hajasoma, labda umemfanyia hivi, umemfanyia, hakuna. Mimi nakataa. Ni akili ya mtoto mwenyewe.
Tabia zake tu za Juma.
Ni tabia zake tu kiukweli.
Huwa anajihusisha na matumizi ya vilevi, vitu ambavyo kidogo vinaharibu akili.
Hata kama anatumia, mimi najua tu anakunywa bia, hivyo vitu vingine kiukweli sijui. Na hata kama unatumia ndio vitu gani vikishawishi? Kwa upande mmoja, upande wa pili, mwanamke aweze kukushawishi ukafanya vitu vya ajabu kiasi hicho. Hivi ni mwanamke gani anakushawishi mpaka ukauza nyumba ya kwenu? Huyo ni Khadija. Khadija mimi ndio kila kitu. Hivi kwa staili hii kweli mimi nampendaje mimi Khadija?
Unavyolalamika hivi ni kwamba unafikiria kukosa sehemu ya kuishi au kukosa hiyo nyumba yako, au unafikiria maisha ya Juma kwa ujumla?
Mimi nafikiria hatima ya Juma. Mimi pa kukaa napo. Mimi nitaondoka hapa nitaenda nyumbani kwetu. Nafikiria nini hatima yake? Kwa sababu unajua Khadija hana mapenzi ya dhati na mtoto wangu. Light kama angekuwa na upendo wa dhati wa mtoto wangu asingemlazimisha Juma akauza nyumba. Ina maana hakuna upenzi tena. Na isitoshe wameshazaa, wanamtengenezea nini huyu mtoto? Atakapokaa Juma ndo atakapokaa mtoto wake. Leo nyumba nimeiuza. Khadija mwanao ataishi wapi? Leo Juma yupo, kesho Juma yupo, na maana Juma tungekuwa pamoja na mjukuu wetu hapa. Leo nyumba mnaiuza, mnakimbilia wapi? Hicho ndio kinachoniuma. Nini hatima yake? Mwisho wake ni nini? Kwa sababu naamini Khadija hana mapenzi ya dhati na Juma. Kwa kitendo hichi ndicho alichokifanya hichi, hampendi mtoto wangu. Yupo kwa sababu ya kitu fulani.
Lakini mipango yao ilikuwa kwamba wakishauza watajenga nyumba yao.
Sidhani kama kwenye akili ile ya kujenga nyumba eti waseme wauze hapa wakanunue nyumba nyingine, labda wakajenge nyumba nyingine, mimi nakataa. Kwa akili ya Khadija na mama yake, sidhani Sidhani. Kuna kitu kinaendelea hapa. Yule yule Juma leo anamuona mzuri kwa sababu ana kitu. Kesho na kesho kutwa kile kitu kitakapoisha, Juma watamfukuza kama mbwa. Kwa sababu unajua Khadija na mamake wana tamaa. Khadija hana upenzi kwa kweli wa Juma. Hata kama amezaa naye lakini hamfikirii kabisa mtoto wake. Hivi mzazi gani usimfikiria mtoto wako wewe? Mbona sisi wengine tumepambania watoto wetu? Wewe kwani una uchungu na mtoto wako? Unajua kabisa Juma hana kitu. Juma analisi kwa nani pasipokuwa na mama na kwao kwenye nyumba yao. Leo huyo wewe unakuja unamfitia, unamfanyia upumbavu, nyumba inauzwa. Huyo mtoto wako atakimbilia wapi kesho? Mwisho wa siku sisi tunaonekana mabibi tuna roho mbaya, tunabagua watoto, tunawafanyaje watoto? Mwisho wa siku mimi si nitamthamini mpaka wewe mtoto wa Juma. Hana faida tena kwangu. Baba yake si alishauza urithi wake. Basi tutaishi hivyo.
Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.